Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala nabiyil karim nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu katika iman, Mungu atujalie taufiki tulitupie jicho jambo la kuwa na tarehe mbili ndani ya siku moja. Jambo hili limeendelea kuzua tabu miongoni mwa Waislamu na kila mtu analitilia shaka, vipi ikawa tarehe mbili ndani ya siku moja? Mwenyezi Mungu atuwezeshe tulitazame hilo kwa ufupi sana, na kufikia pahala pazuri. Tuanze kwa kujiuliza, alhajju Arafa, yani hija ni Arafa, ni kweli? So, naam, ni kweli. Tujiulize, hija inafanyika Maka, ni kweli? So, naam, ni kweli. Tujiulize tena, mlima wa Arafa ni mmoja tu duniani, ni kweli? So, kweli. Tujiulize tena, mlima wa Arafa uko Maka tu, ni kweli? So, ndio, ni kweli. Je, hadithi ya Mtume inayosema khairu dua duau yaumu Arafa, bora katika dua ni dua inayosomwa siku ya Arafa, hadithi hiyo ni sahihi? Sema naam, ni sahihi kabisa. Lakini tuendelee kujiuliza tena, lakini je, siku ya Arafa ni moja tu? Jawabu hapana. Jawabu hapana. Siku ya Arafa sio siku moja tu duniani. Kwa nini hapana? Kwa sababu yaumu Arafa ni siku, na siku ni tarehe. Yaweza ikawa kule ni nyingine na huku ni nyingine, tarehe hupishana. Na ukisema tarehe zinapishana, wengi wanashtuka sana, tena wanashangaa, kwa vile mtu anajiuliza katika fikra, kwa vipi nchi moja au nchi zilizo katika mchana mmoja na pengine hata time ni moja, saa 2 za asubuhi hapa ndio saa 2 za asubuhi pale, vipi nchi hizo ziwe na tarehe tofauti wakati zinachangia mchana mmoja? Vipi ziwe na tarehe tofauti? Swali hili huwa gumu, tena lazidi ugumu, kwani wengi tumezoea kuishi kwa kuhesabu miaka kizungu, miezi tunahesabu kizungu, siku tunahesabu kizungu, kubadili tarehe tunabadili kizungu, hata saa zinaenda kizungu. Tumezoea sana hivyo, miaka nenda miaka rudi. Kalenda ya Kiislamu kwa Waislamu wengi, kalenda ya Kiislamu kwa Waislamu wengi ipo kando kabisa ya maisha yao. Hii ya Gregori, hii kalenda ya Kikristo hii ndio kila mtu iko kichwani anaijua vizuri, lakini hii ya Kiislamu hii iko kando kabisa ya maisha yao. Waislamu hawana sana uelewa tarehe za Kiislamu zinaendaje au zinabadilikaje, na ndio maana sintofahamu hizi za Arafa na nini zinajitokeza, kwani sikukuu ya Kiislamu inapangwa kwa tarehe ya kizungu na sio tarehe zetu, ambazo tarehe hizo zinaongozwa na miezi yetu ya Kiislamu. Sikukuu ni ya Kiislamu, lakini huhesabika kwa tarehe za miladia, sio tarehe za hijiria. Kwa hivyo inapishana kidogo hapo. Kiislamu mpango wa kubadili tarehe ni tofauti kabisa na ule wa kizungu. Huu wa Kiislamu unaongozwa na mwezi mwandamo. Ni rahisi kuwa katika tarehe mbili ndani ya siku moja. Kivipi? Kiislamu magharibi ya tarehe 29 ni siku inaitwa yaumu shaka, yani siku ya shaka ya mwezi. Watu utazama anga la magharibi kuutafuta mwezi iwapo utaandama pungufu. Maana ni tarehe 29 siku hiyo. Unapoutafuta mwezi, unatafuta mwezi ambao utaandama pungufu. Ukiwepo Na una unene wa kutosha kuonekana kwa macho, watu watauona na watakuwa na dakika takriban 20 mpaka 25 hivi za kushuhudia angani, kisha utapotea. Na ikiwa umekuja na unene mdogo hautoshi kuonekana kwa macho, hamtauona, wala hakuna muda mseme eti tusubiri kidogo kiza kiongezeke tutauona. No, haiwezekani. Chansi yenu ya kuona ni zile zile dakika 20 ama 25 tu, nazo zikipita uwezo wa kuona tena hautokuwepo hadi magharibi ya kesho. Ikitokea hivyo, mkija mkiamka asubuhi, mkija mkiamka hiyo kesho yake asubuhi, mtaamka na tarehe mbili tofauti. Yaani waliouona wataamka na tarehe mosi hiyo jana, waliouona jana wataamka na tarehe mosi, wasiouona hiyo jana nao wataamka, lakini wataamka na tarehe 30, ila siku ndio hiyo hiyo. Sasa hapa unaona jinsi tarehe mbili zinapatikana ndani ya siku hiyo hiyo kwa ule mfumo wa kuona ule mwezi. Imekuwa hivi tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne 14 na zaidi zilizopita. Sisi wenyewe sikukuu za Kiislamu, ibada za Kiislamu tunataka kuzihesabu kwa tarehe za kizungu badala ya zile za Kiislamu, ambao ndio hasa kwa kazi hiyo. Kifupi, tunayakoroga wenyewe mambo, inakuwa shida. Basi kwenye kuutoa mpango huo kasoro, mpango wa mwezi kuwa ndio mawaqitun linnas, wakawalaumu mpango huo, basi wamtoe kasoro Mwenyezi Mungu na mtume wake ambao ndio walioweka huo utaratibu wa kuangalia mwezi. Na kisha basi labda wajichukulie sheria mikononi mwao kuboresha namna ya kuangalia mwezi, wajichukulie sheria zao, waboreshe labda ule mpango umeshapitwa na wakati wa kuangalia mwezi, basi wajichukulie sheria mikononi mwao kuboresha wanavyoona inafaa. Allahumma arina haqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.